Shida, mwenye taabu, wenye ndugu yangu, tukaomba mvua, tukasema kuna siku tukasema hapa jamani, ndio maana mvua hazinyeshi.
Majanga mengi. Mauaji nini kaika zimezidi.
Tukasema sasa, hebu ndio kitu gani kimekuwa? Mauaji akawa kidogo akatusukutua hapa na pale jiji letu la Dodoma. Tukasema basi ifike mwisho tu, ifike mwisho ili mvua zinyeshe. Tukakubaliana kabisa kwenye kikao chetu.
Ndio.
Tukafunga hilo jalada, mvua zikaanza kunyesha. Zimenyesha mvua zijapita hata siku 4.
Mambo mengine tayari.
Mambo mengine tena. Haya, angalia leo mvua haijanyesha.
Mambo meusi. Mambo meusi.
Meusi ti kawa kurutua mchawi kwenye chungu chake kile.
Jamani, hii nini?
Nashangaa mwenyewe.
Jamani, shetani aliosimama.
Ashindwe na alegee.
Shetani wa mguu mmoja huyu kiboko.
Tunaomba wachungaji na watu wa makanisani watuombee jamani.
Mashehe, maustazi, mapadre, maaskofu, wachungaji.
Kwa nini tu yani yani sio ifike mahali tu wasikie tu Dodoma Dodoma Dodoma. Jamani makao makuu.
Jamani, nako huku umeshika hatamu. Mwaka huu huku kwetu.
Kama vile mwezi ndo alianzia huku kuandamana jamani.
Mimi naona.
Tuko hapa
Ubuyu wa mtandaoni ndani ya Kapkubwa.
Ubuyu mtandao ndani ya kapu kubwa. Najua taarifa mnazo, lakini tunawakumbusha tu. Lakini kama unazo wewe mwenzako hana.
Ndio.
Ndio maana tunaleta ubuyu mtandaoni.
Swa.
Sasa sijui nianzie wapi ndugu yangu.
Wewe anzia hapa hapa.
Dodoma tena.
Ndio.
Sisi mimi nataka nifikie fikie.
Hata anzia hapa hapa
Wewe unajua mengine hayananiliu, mengine hayazungumziki.
kule kwa tano kule.
Tano kubwa unajua.
Ndio huko huko. Anzia, kuna wengine wamesikia, wengine hawajasikia. Kama unavyosema ubuyu. Ubuyu kila mtu amumuse. Wewe ukimumusa kuna mwenzao hajaupata basi mwambie na mwenzako mpe mgaie.
Nipe hata tende.
Ndio.
Najua mnajua, lakini tunawaambia tu. Na tunasema hili ili basi ifike mahali basi jamani watu tuheshimu utu.
Utu hakuna.
Watu watano familia moja katika kijiji cha Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma wamekuwa wakikatili na watu wasiojulikana na miili yao kukutwa ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi huku ikiwa imeanza kuharibika. Hapo kwanza mimi nina swali. Hivi. Ngoja nijitengeze vizuri kabisa.
Wewe tinga tatai.
Ili yani ukinipa jibu la ajabu ajabu mimi nashuka na hiyo jumla jumla.
Wewe njoo utanikuta.
Niulize. Niwaulize nyie watu wazima, mnajifanya mna ndevu, mnajifanya mna videvu, mnajifanya mna mambo mengi kama bendera ya mjumbe bila hata upepo inaenda inapepea.
Tuulize. Tuna mapembe. Ndo sisi. Inapepea. Ndo sisi.
Mnaishi na majirani zenu.
Ha.
Sio aha, unasema unaandika.
Si ndio mshaniuliza?
Ndio nishakujibu, ndio nataka unipe majibu. Mnaishi na majirani zenu?
Inategemea mtu.
Inategemea kitu gani?
Kuna wengine majirani hata hawajuani, nyumba ya pili nyumba ya pili hawajuani.
Sasa hilo ni tatizo.
Umeona? Mimi na familia yangu inawezekana ni jirani wa nyumba ya pili kushoto kwangu kulia kwangu nisimjue.
Jamani.
Ipo.
Yani atua, yani
Nikitoka getini safari. Na kama ndo na usafiri wangu nikitoka tu milango baya gari ngai chui.
nyo.
Wala sijui huku nyumba ya pili wanaishi vipi, wamepanga, mwenye nyumba ipo. Alafu vile vile kuna ujirani wa kushirikiana.
Kwa hiyo ndo maisha yenu.
Lazima ujue nyumba hii kuna watu wangapi, wenzangu hivi hivi ipo. Na kuna mazoea ya jirani huyu, lazima kila asubuhi nisikie kelele wanaongea nini.
Umeona eh? Sasa unakuja kuja.
Lazima niusikie huko, wewe kama mimi na wajukuu zangu napiga kelele tu.
Wewe fulani wewe, mwalimu na majira shule, umefanya homework, wewe leta sufuria hiyo.
Mpaka tena mpaka atasema Bichinga kaanza na wajukuu zake makelele huko.
Wewe hivyo.
Anajua sisi.
Sisi pale kwetu tuna jirani yetu. Akisafiri tu tunajua fulani hayupo hata asipoaga.
Hayupo. Mimi jirani yangu akisafiri tu mbwa. Najua hayupo. Hata kama sio kusafiri, hata akitoka tu. Wewe kwa sababu ujue mtu amesogea basi mbwa.
Tayari yupo.
Lakini utaposikia kimya siku ya kwanza, usikie hata wanachota maji, usikie kelele yoyote.
Siku ya pili.
Kwanza sio siku mbili nyingi sana. Hiyo hiyo siku hii moja tu toka asubuhi.
Moja mpaka jioni usikie jirani akiwasha moto.
Chochote lazima nitatoka niende kuangalia. Mbona sio kawaida yao hawa watu? Kuna nini?
Piga hodi ni Mswahili.
Hata kama wamesafiri, sisi tumezoeana, angekuja bwana sisi tunasafiri. Umeona?
Ndio.
Odi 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 mndani odi jamani. Hapana. Hii dalili sio nzuri na sio kawaida. Umeona?
Sasa mnakaa kimya.
Utagonga, ukigonga utaangalia labda nje hakuna kufuli. Labda nje mlango hujafungwa. Watu hawa vipi?
Wamejifunga kwa ndani.
Jamani, tuna nyumba nyingine. Hebu tuende pale kwa jirani. Mbona sielewi? Sijasikia sauti leo kutwa mzima, lakini sielewi mazingira hata ya mlango pale, sielewi. Hapo ndio utaanza kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa balozi nini, mpaka kuja ndani kuna kitu gani kimetokea.
Kujua kuna kitu gani.
Huo ndio ujirani mwema.
Lakini sio mnakaa majirani kaa kumbi kumbi na shimo lake.
Ndio.
Asubuhi mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Bora kumbi kumbi anatoka tunamchukua tunamkaanga.
Ndugu yangu, na hata akitoka anatoka na udongo kama anatengeneza nyumba.
Tunakula.
Na hata akipishana njia anapishana kiukweli.
Ndio.
Lakini kuna watu chinga nakwambia ujirani hawaujui.
Wapo.
Hasa wakishaanza kuishi nyumba za mageti.
Wapo.
Sisemi umlete kiherehere kisodo msodo kwamba kila siku asubuhi kasalimia kwa jirani. Lakini kuna wakati ikifika unajua kabisa jamani, mbona mazingira haya yananitia mashaka.
Mashaka sio kawaida.
Sio kawaida. Alafu unaishije utaki jirani na mwenzako?
Sasa hawa watu
Hata kama mna mageti basi sawa. Siku moja moja basi jamani
geti la kwako.
akijenga mesi kajenga wewe.
Na hakuna ambaye ametimia kusema kwamba usiende kwa jirani ukagonga kusema mimi nataka kitu, wala sio chumvi, vitu vingi tunajua vipo.
Hata kuomba chumvi.
Wewe huwezi kukamilika kwa na kila kitu, lakini kipo kitu ambacho iko siku utakikosa.
Nenda hata kasalimie basi. Utakitafuta na utakikosa, lazima jirani yako akupe.
Jirani anacho. Naam.
Mimi nadhani hapa kuna haja ya kufungua manyumba yetu. Unajua kuna wakati mwingine hata watoto wanakataza kabisa, usiende kwa fulani, usiende kwa fulani.
Wapo. Sitaki kabisa uende ile nyumba.
Ehe. Mtoto anakaa ndani kati kiti la pori.
Sitaki kabisa uende kule.
Hachezi, afanye kitu chochote. Ndio maana watu wengine wanadumaa. Wanakosa hata akili za kwenda shuleni kwa sababu ya yeye kufuja ndani.
Pia ana kweli kwa kazi zobwa.
Sasa maisha gani hayo jamani?
Na akina shule ndo analia, hajazoea.
Atazoea saa ngapi?
Analia.
Ashazoea majirani wake wale. Sasa mimi nadhani ifike mahali bi mkubwa watu waishi kidigitali zaidi.
Sasa.
Kama mbona vijijini wanaishi vizuri? Jijini akipita kama anaenda kanisani, anaenda sehemu fulani, anaenda sokoni, lazima fulani wa bin fulani, salamu alaikum.
Sasa ndo ushangae hawa sasa huko. Kwani hicho si kijijini hapo?
Hata kama lakini ndio
Hapo ni kijijini mpaka miili imeharibika.
manake hawa watu manake wameuawa labda au wamekufa siku mbili au siku moja. Yaani lazima kuna siku kadhaa mbele.
Au wanadhani walienda shamba ndo walienda nyumba mzima?
Kwani shamba hauagi? Shamba na baba mama na vijukuu, nyumba inabaki empty.
Ndo nyumba mzima. Ndo ushangae sasa, je, imekuwaje katika hapo ambapo walikuwa wanaishi hawa?
Ehe.
Kuna nini?
Sasa mimi hapa siwasemi majirani wao vibaya, hapana. Isipokuwa tunataka tu jamii ibadilike. Ijifunze kuishi na majirani.
Sawa sawa.
Kwamba hata kama kuna kitu ambacho yakiendi sawia, basi shirikishaneni mambo.
Ndio.
Vikoba, michezo hiyo ya mchezo ya majirani jamani. Mtu mwingine hata kwenye vikoba hata hayupo. Yeye kashaanza ndinga yake asubuhi ndio basi tena.
Kuna mwingine labda hataki kukopa sawa, lakini kuna ule mtoto hata 2000 kwa siku, buku buku kwa siku.
Sio kwamba unacheza kwa sababu tuna dhiki unatafuta. Yaani basi inaonekana mimi niko na majirani wenzangu.
Na ndio umoja wenyewe huo.
Hata siku na kilio tunajua tunaanza kulia wapi.
Na kwenye hivi vimchezo buku buku mbili hatimaye chama kinaanzishwa.
Chama kinaanzishwa, benki inaanzishwa, mambo gani? Jamani, shiriki vizuri na majirani zenu. Salimianeni hata kama hapendi, lakini wewe nenda siku moja moja gonga, ambie jirani habari za asubuhi. Akisema kelele mwambie naye mwenyewe kelele vile vile. Kwani shilingi ngapi?
Haki ya Mungu. Tuendelee baba.
Okay, lakini kwa undani zaidi taarifa nasema kwamba watu hao wameuawa kwa kupigwa na kitu kibutu sehemu mbalimbali za miili yao na kusababisha vifo vyao. Na kamanda polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amethibitisha tukio hilo na amesema uchunguzi unaendelea. Tuko kwenye ubuyu.
Hivi aliwauaje hao wote?
Mimi mwenyewe nashangaa kiukweli.
Walikaa tu wanamwangalia ama walikuwa wengi hao wauaji?
Unajua mambo na mambo mengi unajua. Yaani vitu vina vitu vingi.
Anamwanza kwanza mimi sijapata akili tu nichukue huku jiwe mtwangio.
Na sasa unaweza kuta hata kwenda peke yake.
Ndio kama baba walikuwa wengi.
Ya, wawili au watatu.
Hapa kuna kisa. Kuna kisasi kikubwa. Ndio.
Ndio na mkuu wa mkoa wa Dodoma amesema hapa kuna mazingira ya watu kushirikiana katika uhalifu huo.
Ndio.
Kwa sababu mtu hawezi kuja akaua familia yote. Kwamba sasa hivi wako nyumbani, wako sehemu fulani, wanafanya kitu fulani, nenda akafanya kitu chako.
Haiwezekani. Na wote wapo pale.
Na wote wako pale, alafu wamedhamiria.
Hapa kuna kisasi, aiza mali nini.
Na kitu gani? Tusubiri jeshi la polisi litatupa mustakabali mzima.
Tusubiri ulisi wa mali ndo tunamalizana kweli. Bwana mimi nilobaki peke yangu. Twende baba.
Mwanamke mwenzako kavishwa gerezani huko.
Kafanyaje mwanamke mwenzangu?
Katishia.
Katishia kuwa mtu.
Ndio usikilize sasa.
Aya.
Amefikishwa mahakamani baada ya kutishia kwenda shuleni na bastola endapo watoto wake watalazimishwa kuvaa barakoa.
Wewe mwanamke mwenzangu wewe.
Dunia ina mambo wewe.
Sio na miaka mingapi huyo?
42.
Wewe mkubwa mwenzangu vipi?
Vipo lakini havitumiki watu kama wewe.
Kwa sababu barakoa. Jamani, barakoa sikujikinga kama mie hapa ndani ya mkoba sikosi. Umeona? Hapa nishapaka mimi.
Jamani.
Unaona? Si ndio kinga? Ka mwenzangu kazidi.
Ah, jamani.
Tuende babu. Hapana, tuchekesha wewe.
Hii kwa kweli ubuyu huu. Mimi huu kwa mimi unamuunyika.
Unamung'unyika.
Ila huu wanani wa Dodoma hapana.
Yule hapana.
Ula umunyiki kwa kweli. Twende sehemu ya mwisho.
Bana hiyo rudie tena hiyo. Rudia tena.
Wewe chinga nini bana wewe? Nishakwambia mwanamke mwenzako kafikishwa mahakamani nchini Marekani.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Amefikishwa mahakamani baada ya kutishia kwenda shuleni na bastola endapo watoto wake watalazimishwa kuvaa barakoa. Akiwa kwenye mkutano mbele ya bodi ya shule, Abila aliwaambia wajumbe wa bodi kuwa hapendezi na sheria kali za kudhibiti corona. Kaambia na mkilazimisha tunakuja na mguu wa kuku hapa. Mnaweka risasi ndani, kwani shilingi ngapi?
Makubwa mwanamke mwenzangu hata au mivuruga.
Yaani ndugu yangu huyu hata huyu kivuruge kiukweli.
Kavuruga.
Bastola. Alafu kapigishwa faini sasa. Hela kama zote.
Haki ya Mungu.
Haya, tuhamie kule nchini Kenya. Hili nalo zito. Mwanaume mwenzangu kafia lodge.
Alikuwa anafanyaje?
Kujibu nini hapa? Tena mbona masuala ya kichokozi? Kuna mtu akifia mahali sehemu fulani unajua kabisa huyu mtu fulani. Kwamba mtu kafia hospitali. Sasa alikuwa anaumwa au? Iko hivi. Na hiyo unaandika unasoma.
Alikuwa huyu mgeni katoka alikotoka huko.
Sasa bwana nishakwambia akafia loji.
Hata
Na mwenzake akasema mambo fulani fulani bi fulani hivyo. Sawa.
mwenzake nani?
Sasa unaenda loji peke yako?
Aliokuwa naye au kamnyonga huyo?
Hajamnyonga. Kuna vitu alivitumia kuboost. Mimi nilijua ulikuwa
Aha.
Chinga. Najua ulikuwa unataka tu niseme tu, yani nifafanue. Lakini mwenyewe umeuona, lakini chinga.
Oh, huyu ni ukakasi.
Ukakasi gani?
Hata hujapikika vizuri.
Unajua vijana siku hizi wana mambo fulani hivi ajabu ajabu. Sisi vijana wa siku hizi. Kwamba yani sijui niiteje, lakini kuna baadhi ya vitu.
Au huyo alikuwa anataka kumkomoa mtu.
Sasa sijui ni kukomoa, sijui anataka imara, sijui kitu gani.
Ndio, si ndio zao? Hata ndio anataka kumkomesha, ndio ndivyo mnavyosema.
Sio kukomesha, mkomesha kitu gani bana wewe?
Nyinyi ndivyo. Hata yule atajuta leo.
Taratibu. Taratibu.
Nini? Sasa ndio hivyo vimewatokea puani. Mshindwe. Endeleeni kuvitumia.
Kama vile imekufurahisha.
Endeleeni kuvitumia. Mmezidi. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanatumia
Ndio hivyo.
wengi wetu si vijana. Nadhani wewe unakuta mtu yuko vizuri lakini hajiamini kwamba anaweza akafanya mazoezi vizuri, akatesti mitambo vizuri, akaamua kutumia hiyo mambo ya hayo mavitu gani sio anahitaji hayo mavidonge madawa hayo.
Ayo ayo.
Sasa huyu mbona hata si kijana mwenzangu, mbona mtu mzima mwenzio huyu bwana?
Yeye huyo alokufa.
Sasa je,
Amekamika?
55 na mgeni wake alikuwa na miaka 25.
Ndio huyo kashakuwa mali gea kuishi nei bambuche hakuna. Si ndio maana?
Sasa najua kabisa huyu alikuwa naye miaka 25 kamtoa jasho.
Ndio nakwambia huyo ana haki. Huyo 55 ana haki mwanaume mwenzio. Sababu tayari umri usha kwenda sana. Na yule aliyokuwa naye binti mdogo lazima atumie mbadala.
Alitumia mbadala ya kuongeza nguvu.
Ndio maana
Sasa mbona nguvu unazo kabisa miaka hiyo?
eti nguvu za kupigana bwana nazo anapigana tu huyo.
Mbona nguvu za kupigana mnazo, hizi zingine mnakosaje?
Mimi namshangaa kwa sababu gani?
Umenikera.
Huyu mwacha aende.
Tena. Mbona kama
Kankela mimi.
Jamani, tuko hapa kama ndo kwanza unajiunga na sisi.
Ubuyu wa mtandao
Ubuyu wa mtandaoni ndani ya kapu kubwa.
kubwa.
Kuna kisa nimekutana nacho hakijanifurahisha na wala sio kwamba yani kilinifurahisha wakati naanza kukisoma, lakini baadaye kikanibabaisha. Unajua nyinyi ni watu wa ajabu sana wakati mwingine.
Sisi tumefanyaje?
Yaani nyie ni watu wa ajabu sana wakati mwingine, lakini pia sisi ni watu wa ajabu sana wakati mwingine. Labda umefanya nini? Labda nimemoa binti wako au tuko kwenye mahusiano, alafu mimi naumwa, nakutana naye mtandaoni koko kwenye ubuyu huo kati na sakunya.
Ndio. Sakunya. Ubuyu mwingine huo.
Sema sasa nimeuogopa, nikasema wewe utalia hapa, tutaanza tu kulia.
Ubuyu mtandaoni huo. Wala ulete.
Una kifua?
Ulete huo ubuyu namba 4 huo. Hapa tayari nina ubuyu 3.
Binti kamtolea mwanaume figo.
Mahaba.
Mahabati ni huwe mawarda yale mahaba Mwajuma ndala ndefu ni buruza ni pelifts.
Mawada.
Yaani kusikia mahaba yenye huba lake anawasha kama pilipili ya ugoro ndo hayo.
Ili mwenzangu akae vizuri, mwenzangu apone, tuendelee na maisha.
Hapa kae vizuri. Hapo ni tuishi vizuri, tuendelee mahabatire ya tukabe astaka.
Tatizo la figo, nitoe yangu moja nimpe dadeke afu niache.
Nimpe yeye. Mbona kama ulijua ndo kuna kwenda? Kaachwa. Kaachwa.
Figo yangu ataitoa.
Ya mchana kweupe kaachwa.
Figo yangu ataitoa.
Ha? Kivipi tata mimi nishaishonea au?
Lakini najua, hebu endelea kwanza, maliza afu twende.
Ehe. Mwingine tena kabla hapo kuna kulikuwa na mwingine. Wewe subiri kwanza.
Kwani huyo
Huyo ndio.
Kwa tumemmaliza huyo?
Sasa visa vinafanana. Huyu mwingine ni mwanaume alimtolea mama mkwe figo.
Vinafanana. Huyo mwanaume huyo.
Ehe. Binti akaamua kuchanja mbuga akaolewa na mwanaume mwingine.
Haki ya Mungu.
Hivi kweli mimi shombo la taifa MC Rizo president nikutolee figo binshushumani wangu kipenzi changu marhabuba langu uba langu ua langu haba lenye huba lake alafu kwa na mtu mwingine. Nitaenda Somalia, nitaenda Sumbawanga, nitamaliza na Tanga, halafu Nigeria nitaka kiporo wakati niko Dar es Salaam.
Nigeria.
Utajua ujui. Wanakuambia mjini hatulogani kwa sababu wote tuna chale.
Kwanza nikwambie kitu.
Sio kwanza hata pili au tatu.
Wewe tulia.
Nitulie kitu gani kwangu na dozi hapa?
Nimeshakutolea mimi hii figo ili wewe uendelee kuishi.
Ndio.
Ulikuwa unakufa wewe. Leo wetu umepona, mimi unaniacha bila kukuroga. Mungu mwenyewe wewe. Na wallahi nakwambia.
Basi acha fujo.
Bila kwenda kwa babu, kwa bibi, ngende wapi, ngapa. Unakujua ngende wewe? Mungu mwenyewe wewe anakuhukumu. Mimi nakwambia shomo.
Figo hiyo.
Mimi Mungu anakuhukumu. Sasa mimi pia nimebaki na figo moja.
Ndio.
Je, hii moja yangu ikifeli?
Tunapendana yani moja moja.
Sawa. Mimi ya kwangu moja iliyobaki nayo ikifeli, mimi maisha ninayo sina. Lakini nimetoa maisha yangu mimi kwa ajili yako. Leo unaniacha. Tena kikaraha.
Si unanipenda?
Wallahi wewe hauwezi kuishi.
Wewe umekuwa Mungu wewe, njia mbinguni inapita kwako.
Jaribu nawe uone.
Useme kwamba nikienda mbinguni lazima nionye chakula chako niende mbinguni.
Jaribu uone. Nasema hivi, jaribu nawe kufanya kitu kama hichi.
Sijaribu wala sifanye kwa sababu najua ni unyama, siwezi kufanya.
Ha!
Lakini huwezi kumhukumu pia.
Mimi nitaomba tu kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama sijakupenda unalazimisha na figo yako.
Na ala, wakati una figo tatizo uko
Kumbe sikusaidiana maisha haya jamani.
ungeniambia kwa mimi nisaidie tu.
Na ili uninyime.
Lakini tulikuwa tuna mahusiano, tulikuwa mimi na wewe ni wapenzi.
Ndio. We bana sikiliza. Kwani wote wenye mahusiano wanaoana?
Hapana.
Watu wanavishana mpaka pete za uchumba lakini hawaoani, kanisani hawafiki.
Sawa.
Sawa kitu gani?
Lakini huyu amefanya kitendo cha kikatili katika uuaji, na yeye muuaji.
Kikatili kitu gani? Wewe ngoja kwanza nikwambie kitu.
Nini?
Kuna watu wanafunga ndoa lakini wanaachana. Unajua hilo?
Sawa.
Sasa unashangaa kitu gani ni mahusiano akaachana?
Na bora huyo angekuwa mume. Lakini tu mahusiano figo ngapi? We, mimi sitoi.
Wewe hujampenda bibi, hujampenda babu yangu vizuri.
Hapana.
Wewe hujampenda babu yangu vizuri.
Hapana bwana. Anasema hivi, mume, mke, sawa. Si tayari mshakuwa mwili mmoja?
Kwani alianzia wapi? Si kwenye mapenzi haya jamani.
Hapana, ziko ndoa zingine hawajaanza kwenye mahusiano.
We.
Hizi ndio ndoa zenu nyinyi za siku hizi. Hizi za kwenu nyinyi. Sisi zamani tulitafutiwa waume.
Aha.
Hatujuani.
Hicho ndo sitaki. Habari ya kutafutiana kitu gani?
Na ndio haya figo.
Ah we.
Ndio haya figo sasa.
Ya figo kitu gani bwana wewe?
Huyu angemtoa figo akishamuoa.
Yaani miaka sasa hivi unitafutie mchu. Wewe unajua mimi nataka wa design gani?
Lakini hata kama kabla hujamuoa lazima utaambiwa nyumba fulani kuna binti
Au unaenda kuishi naye wewe? Mimi nishaona sehemu nyingine bana wewe.
anaitwa Hadija.
Alafu mbona mna mambo ya kizamani hivyo?
Nisikilize.
Nikusikiliza unanichefua tatizo.
Kuna binti pale anaitwa Hadija Ramadhani.
Simtaki.
Basi tunakwenda nyumba nyingine.
Mimi na wakwangu nimesoma naye chuo, nimejuana naye mjini in town.
Tunakwenda nyumba nyingine. Sisi sasa, sisi ndio hatukatai.
Ni kina nani?
Bwana Abedi anakuja kukuoa, anataka haya, utaambiaje wazazi wako simtaki? Inahusu.
Kama hutaki unakataa. Sio la enzi hizi unakataa.
Enzi hizi sasa wewe za kwetu ukataa hizi sasa.
Hata kama zingekuwa za kwenu ungekataa vile vile. Kwani amekuwa kitu gani?
Hizi ndio mnachagua wenyewe, matokeo yako figo.
Za figo. Si ni mapenzi baharba wenyewe.
Haya, huyo mkwe huyo aliotolewa figo, huyo mkwe alishaoana nao.
Ila na credit mimi.
Walioana nauliza. Huyo mkwe tena.
Ukaenda nanili ukaenda kuolewa sehemu nyingine.
Lakini mkwe si ndo alipewa figo na mwanaume ambaye alikuwa kwenye mahusiano na binti yake.
Mko alipewa figo.
Je, Walikuwa hawajaoana vile vile. Una mwanaume na yeye.
Ila huyu ana credit kwa mama mkwe.
Na yeye amemkuta,
Kwamba hata lakini bado yani mama mkwe bado atakuwa na ile huyu no.
ataendelea kumheshimu. Aibu kwanza.
Huyu ni yani kama mwanangu, hata kama usipooa kwangu, huyu kama mwanangu tu.
No, sitaki bwana.
Utaki kitu gani? Hivi hujawahi kupenda wewe Nabii Hadija?
Sawa, kampenda mwanae, hatimaye mama mkwe kaumwa, kamtolea figo yake, kampa mkwe wake wa kike, lakini walikuwa hawajaoana.
Hivi zenu mlikuwa mpendani? Na ndio
Huyu ndo alikuwa mwanaume
wakufanya nini?
wa kuwa na yule binti.
Ha? Imeanza mambo ya zamani.
Ndo nakwambia huyu ndiye alikuwa mume wake.
Mshaanza tena kupangiana.
Huko alikokwenda basi tu tungemsikia. Sijui kama hiyo ndio yenyewe ipo. Sijui hata kama hiyo ndoa anayo.
Wewe bado nakuhusu nini? Habari za kupangiana watu bana, wapenzi waache.
Ndo nakwambiaje?
Watu siku hizi wanakutana kwenye madaladala, kesho kuta harusi inafungwa. Instagram siku hizi ndio
Ndio hayo siku mbili harusi haipo.
aibu nini bana, ukishampenda umempenda.
Ndo nakwambia hivyo. Ndo nakwambia mtandaoni huko.
Bana, ni saa 5:17 kupita 0 saa.
Shaona watu wengi. Imefanyaje?
Mchinga na mponia.
Mimi sitaki.
Hivi wewe mbona
Nasema hivi, huyu mtu wa figo kwa mkwe wake, Mwenyezi Mungu atamjalia, atakuwa na maisha mazuri, lakini yule binti alikokwenda kuolewa kuna moto. Huyu mwanamke naye binti aliyemtolea figo huyo mwanaume ambaye alikuwa kwenye mahusiano, alafu kaenda kuoa mwingine, Mwenyezi Mungu atamlani huyo mwanaume. Endelea.
umemaliza?
Nishasoma dua ndio.
Kweli kwa dua hiyo?
Kumbe nini?
Mimi naipinga.
Ipinge tu uone.
Bwana wewe olewa pale mume wako ulipo. Full stop, usijali chochote. Kama ni mahari hata pekee unaweza kujilipia mahari. Kitu gani bwana kulazimishana mambo? Ni saa 5:18 za Afrika Mashariki, Tanzania, kutoka Dodoma. Hili ni KAPUKUBWA jamani, wajumbe kupita 98.5 DODOMAFM Radio, lakini moja kwa moja kwenye ngamuzi chako cha Star Time channel namba 113 Dodoma TV. Tupo live, tupo kideoni. Juzi nilipita maeneo ya Nkuhungu, ananiambia wewe kaka, si ndio nilikuona? Nikamwambia we, sio mimi.
Alikuwa kwa watu pacha wangu.
Kama kwa pacha yangu.
Pacha wangu.
Lazima ukatae kwanza kidogo kabla hujakubali. Kuna bili.
Ipo.
Ipo Jamaa.
Lakini kwanza huko. Kumaliza huko.
Sasa tutamaliza tukitoka kideoni.
Huko.
Jamani, tutarejea, tutakwenda mezani. Saa 5 kama dakika 20 hivi. Tutakwenda kwanza kulipa bili, alafu tutarejea kwa ajili ya kuja mezani na kusoma jumbe zako fupi ambao umetuandikia moja kwa moja kupitia 0710666984, 0710666984.
6 8 4.
Kumbuka ujumbe wako tunaosoma mubashara kabisa, mubashara benge. Dodoma FM Radio.
Na uhusiane na hii ubuyu mitandaoni.
Kati ya hizo nne upi wa kwako wa mumunyiki?
Ubuyu 5 5.
Wewe una ile lingine umeongeza tena.
Niache kumbe mkwe.
Mimi kwa sitaki ile.
Mkwe aliopewa figo na yeye.
Yaani nembe.
5. Ola. Ha.
Jamani, tutarejea.